Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, ambalo pia nalo limechangia sana kujenga chuki kati ya serikali yako pamoja na taasisi za kidini ni swala la kutoa hukumu ya makundi au kutoa adhabu ya makundi. Kwa mfano, serikali yetu haina dini, lakini sasa panapotokea wale wanaosimamia wizara, panapotokea kanisa moja limefanya kosa, kwa mfano nitasema, kwa mfano unakuta kwamba labda kanisa la Catholic limetoa waraka na kanisa la Katoliki limetoa tamko. Kanisa Katoliki limeamua, natolea mfano wa kanisa Katoliki, maana huwa wanatoaga nyaraka mara nyingi na matamko mengi. Sasa wanapotoa tamko kanisa Katoliki au wanapotoa waraka kanisa Katoliki, wao wametoa kama kanisa lao, ni waraka wao, ni matamko yao. Lakini rudi kwenye ofisi ya msajili, rudi kwenye ofisi serikali, rudi kwenye madhehebu ya kidini nchini, hukumu zinazotolewa na watu kwamba Wakristo wametoa waraka wao. Unaweza kumkuta hata shehe, unaweza kumkuta hata imamu au shehe anasimama kabisa anasema Wakristo wametoa waraka wao, Wakristo wamefanya hiki. Unakuta hata adhabu inapotolewa, hata kama ni ofisi ya msajili, inatolewa adhabu na kuchukiwa, chuki zinaenda kwa watu wote. Yaani inaonekana Wakristo wote, iwe ni Wapentekoste, iwe ni wanani, wote Wakristo wote wamekosea, Wakristo wote wametoa waraka. Akitokea mtu anapishana na serikali, inaonekana kwamba ni Wakristo wote. Hii kutoa hukumu za makundi, na wakati yapo madhehebu ambayo tayari yameshasajiliwa, Katoliki wakifanya kosa wanatakiwa wawajibike wao kama wao, sio kuwajibisha Wakristo wote, kwa sababu Wakatoliki ni kanisa Katoliki. Liko makanisa ya Kipentekoste, yako makanisa, kila kanisa limesajiliwa kwa sheria za nchi na liko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama ni hukumu, kama ni adhabu, kama ni kuwajibika, iwajibike taasisi husika. Haya mambo ya kushughulikia taasisi zote kwa wakati mmoja au kwa makundi imejenga chuki sana, hasa kwa serikali hii, kwa sababu sasa hivi tunajua ya kwamba yako makanisa mengi yamefungwa, wako wachungaji wengi wako jela bila sababu tu, kwa sababu ya chuki, labda Wakristo mmetoa waraka, sijui Wakristo mmetoa matamko, sijui nini. Unakuta watu mnatukanwa, mnadhalilishwa, wakati matamko ya Katoliki sio ya Wakristo wote. Waraka wa Mkatoliki sio wa Wakristo wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hili jambo la kuhukumu kwa makundi, yawezekana unajua au hujui, lakini ndani ya ofisi yako ya msajili, Wizara ya Mambo ya Ndani, ndio mambo yanayoendelea. Mfano mwingine ni Kanisa la Ufufuo na Uzima. Ukiangalia Kanisa la Ufufuo na Uzima, makosa aliyoyafanya ni askofu ambaye ni Gwajima. Kwa hiyo sasa kuhukumu kanisa zima, taasisi nzima kwa ajili ya mtu mmoja, sheria zilizokuwepo za nyuma kabla hawajabadilisha zilikuwa hazimpi mamlaka msajili wa kufanya hayo anayofanya. Lakini kwa sababu sasa hivi sheria zimebadilishwa, msajili amepewa mamlaka makubwa kuliko hata. Ni kweli serikali yetu haina dini, lakini yule anayepewa mamlaka pale ana dini yake. Unaweza kuta ni msajili labda ni Mkristo au ni Muislamu, au unaweza kuta yeye ni Mkatoliki. Na ukimkuta yule ni Mkatoliki au ni nani, sasa anapohukumu kanisa fulani hataki kufuata sheria, kwa maana yake anahukumu kulingana na yeye anavyotaka. Kwa mfano kanisa la Gwajima, kama nilivyosema, kanisa la Gwajima kwa taratibu na sheria ya usajili 337, kulikuwepo na fomu zinajazwa kama askofu amekosea au mtu amekosea, uongozi wote, ile inaitwa office bearers, inaitwa yote kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani. Ndio hivyo tumekuwa tukifanya migogoro mingi ya makanisa mengi na madhehebu mengi, tumekuwa tukiona Tunaenda kukaa wizarani, tunasuluhisha, na sisi tumekuwa tukiitwa tunakaa tangu enzi kipindi cha nyuma mpaka juzi juzi baada ya wao kubadilisha sheria. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wanakaa, migogoro inatatuliwa. Alafu kama ni kufuta kanisa lako au kufuta huduma yako au kufuta taasisi, kuna fomu fulani, nafikiri sijui namba 5 au 6, ile fomu inasema hivi: jaza sababu 5 kanisa lenu lisifutwe. Na zile sababu kuna kuwepo na mwenyekiti, katibu, mtunza hazina na wasaidizi wao, jumla watu 6 ambao ndio inaitwa office bearers. Sasa ukiangalia kwa Gwajima kilichofanyika, mimi sisemi amefanya makosa au hajafanya makosa, lakini alipaswa ashughulikiwe yeye kama yeye. Na kama kulikuwa na taratibu za kufuta hilo kanisa, kulitakiwa taratibu zile zile za ofisi ya msajili zifanye nini? Zifuatwe. Kuto kufuata zile taratibu tulikuwa tumezizoea, ndio unakuta sasa kanisa kama hilo limeshapata madhara. Sasa wanazunguka na kushawishi, ndio maana wanashawishi kwamba sasa mnaona, afu ukijumlisha na kanisa lingine limefutwa na lingine limefutwa, ukikusanya makanisa mpaka sasa hivi makanisa yaliyofutwa na kupewa adhabu yako zaidi ya 7-8 hivi. Kwa katika makanisa haya yote yanayofutwa, yani chuki inaendelea kujazwa. Waumini ambao wanatakiwa wapate uhuru wao wa kumwabudu Mungu wao wanaukosa ule uhuru. Kwa sasa unakuta kwamba wanabaki na kulalamika tu. Kumbe akikosea askofu basi, yani mimi nikikosea hapa na kanisa zima linafutwa. Mimi kama haya mambo haya ninayozungumza Mheshimiwa Rais, niliwahi kuyazungumza huko nyuma. Nilipoyazungumza tu nilitumiwa barua zaidi ya 3 ninazo hapa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Tena zingine zinanichonganisha kwamba mimi nina malalamiko yangu nimepeleka ofisi ya Waziri Mkuu, wakati sijawa na ugomvi na Waziri Mkuu. Kwa hiyo ikabidi nishauriwe tu, we nyamaza. Nikanyamaza. Sasa leo tumemaliza kikao tukaona kwamba hapana, yawezekana Mheshimiwa Rais hajui haya mambo. Yawezekana ni hujuma zinazofanywa ndani ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Basi tuyaweke wazi. Na Ikongo kama mwenyekiti, nenda yaweke wazi. Iwapo kanisa lako litafutwa basi, lakini tujue kwamba tumeweka wazi. Lakini kikubwa walikuwa wanasema kwamba yawezekana Mheshimiwa Rais anahujumiwa. Kwa Mheshimiwa, haya mambo ni mambo ambayo yamejenga chuki sana kati ya viongozi wa dini, taasisi zao pamoja na serikali. Yaani hawaipendi hii serikali kabisa. Na hata ukiongea na mtu kwa sababu ya uoga na hofu, yuko tayari kufanya nini? Yuko tayari kukwambia tu hamna neno, tuko pamoja.